Hii leo hapa Dar es Salaam katika ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Tanzania, ambapo kutakuwa na mchezo mgumu, mchezo wa kuqualify katika hatua ya quarter final ya CAF Champions League kwa mara nyingine tena, ambapo Simba wao mara kadha wa kadha wamekuwa wakitinga katika hatua hiyo, lakini hii leo imekuwa ni tofauti kabisa na vipindi vyote ambavyo vimekuwa vimepita. Da Young Africans ya Tanzania wao tayari wamesha qualify katika hatua ya quarter final. Hivi sasa tuko na Mgalilaya kuzungumzia katika mchezo wa leo na jinsi ambavyo wao matarajio yao kama wanasimba kuelekea katika mchezo wa baadaye majira ya saa 1 kamili za jioni. Mgalilaya, mambo vipi?
Swali baada
Bwana, hii leo tutakuwa na mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka Botswana, ambao mechi ya mwisho mlicheza katika ardhi ya Tanzania na wao wakaibuka na matokeo ya bao 3-1. Lakini hii leo tena wamekanyaga Dar es Salaam, ambapo hii Simba ya leo si Simba tofauti ambavyo na wale walivyokuwa mwanzoni. Mashabiki wa Simba wamekuwa wakilalamika sana kwa mchezo ambao Simba wamekuwa wakiucheza kwa hivi karibuni. Wewe kama wewe una kipi cha kuzungumzia kuelekea katika mchezo wa leo majira ya saa 1 za jioni?
kabla ya kujibu hili swali la msingi, umesema kuna mashabiki wa Simba wamekuwa wakilalamika kwamba hawaridhiki na kiwango cha timu yao. Sasa kimsingi iko hivi, hiyo Simba ambayo unasema kuna mashabiki hawaridhiki na timu yao ndio Simba ambayo msimu huu inapanda zaidi kwenye renki za CAF. Tulikuwa nafasi ya 7, tunakwenda nafasi ya 5, tunapanda kwenye renki za CAF. Hiyo Simba ambayo unasema mashabiki wa Simba hawaridhiki nayo ndio Simba ambayo ina ngao ya jamii kabatini. Msimu uliopita hata hiyo ngao tu hatukupata. Msimu huu kwa timu zote za Tanzania 2023-24 ni Simba pekee ndio wana kitu kabatini. Hakuna timu nyingine yoyote imepeleka kitu chochote kabatini. Ni Simba ndio tayari ina ngao ya jamii imeweka kabatini. Hiyo Simba unayosema mashabiki wa Simba hawaridhiki nayo ni Simba imecheza mechi 16 za ligi kuu, imepoteza mechi moja, imetoa sare mechi hizi 3. Ndio Simba ambayo msimu uliopita baada ya mzunguko wa kwanza walikuwa wameachwa na Yanga pointi 8. Leo tunazungumza msimu Yanga wametota pointi 4. Msimu uliopita sasa hivi tulikuwa tumekata tamaa kwamba ubingwa basi. Lakini sasa hivi tunaona kabisa ubingwa unawezekana na upo. Sasa sijajua hao mashabiki wanaosema timu yao kiwango hakiridhishi wanazingatia takwimu gani? Lakini pia ukichunguza kwa makini, kuna upepo wa kutaka kuwaaminisha wanasimba kwamba timu yao ni dhaifu au iko chini ya kiwango au haifurahishi. Na huu upepo huko unakovumishwa huko, sina shida nao, hiyo ni kazi yao, wanatakiwa wafanye hivyo, sababu unapofanya hivyo unaua morali ya mashabiki wa Simba, unafifisha, unadogosha mafanikio ya Simba. Kinachoniumiza ni pale mashabiki wa Simba wenyewe wanapobeba huo upepo na wao wanatembea nao. Yaani sijui tumelogwa, lakini napata shida hapo kwamba hawa wenzetu hawa waliwahi kuwa na timu ya hovyo kabisa ya bakuli. Sikuwahi kuona mmojawapo wa mashabiki wao anaiponda timu yao. Walikuwa bega kwa bega na timu yao na walikuwa wanatafuta sababu zozote za kuonyesha hata mafanikio wanayopata Simba ni mafanikio ya kubahatisha au mafanikio ambayo hayana msingi, yanakuja from nowhere. Lakini leo mashabiki wa Simba wanawasaidia hao kuiponda Simba. Kitu kinaniumiza sana, ni kitu kibaya kabisa. Na niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba, sisi tunatakiwa kuwapa moyo wachezaji wetu, tunatakiwa kuongea mambo mazuri ya timu yetu, na hao wengine kama wana mazuri wazungumze ya kwao, ruksa, na wazungumze mabaya yetu, ruksa, kwa sababu hao wana haki ya kuzungumzia mabaya yetu. Na sisi Tuzungumze mazuri yetu na tuzungumze mabaya yao, sababu kuzungumza mabaya yao ndio kazi yetu, ndio haki yetu. Yaani tusije tukachukua tukageuza vita ya kwetu Simba na Simba wenyewe, ya kwetu Simba wenyewe. Hapana. Sisi mahasimu wetu kwenye mpira tunawajua. Kwa hiyo hao ndio tunatakiwa kuwapiga vita, hata wangekuwa bora kiasi gani, hata wangekuwa wazuri kiasi gani. Na kwangu sijaona huo ubora wao, sijauona. Kwa sababu ni kitu gani ambacho wamefanya Simba hajawahi kufanya? Sijakiona. Labda atokee mtu aniambie hawa wamewahi kufanya jambo hili au wamefanya hili ambalo wewe hujawahi kufanya, lakini wanapita mle mle. Iliwachukua miaka 30 kufika fainali ya kikombe cha CAF kinachoandaliwa na CAF. Maana yake walitumia miaka 30 kujifunza Simba ilifikaje fainali ya kikombe cha CAF, na wamefika baada ya miaka 30. Lakini ni Simba peke yake kwenye nchi.
Kwa kitakachokwenda kufanyika leo ni tunakwenda kuamua. Na kama tunakwenda kuamua, wachezaji mmoja mmoja watajitoa, iwe Chama, iwe Kolbali, iwe Jobe, iwe Mzamiru, awe Mohamed Hussein, Manula, yoyote leo atakayepata nafasi kucheza atakwenda kuamua hii mechi. Kwa hiyo tunazidi kuwaombea, ukiacha maombi pia tunazidi kujitokeza kwa wingi. Kama umeona mvua imekata, tunakuja, watu wanaanza kujitokeza kuja uwanjani.
Na wapinzani wako katika ligi kuu Tanzania bara, Young Africans wao tayari wamesha qualify katika hatua ya quarter final. Hii leo ni zamu ya Simba Sports Club nao kuitafuta nafasi ya kuingia katika hatua ya robo finali ya Champions League. Una kipi hasa cha kuzungumza wewe kama shabiki wa Simba ambaye umesema kama ni mchezaji wa 12 katika dimba la Benjamin Mkapa hii leo?
Na kazi moja tu leo, kwanza kushangilia, kushangilia kwa sana, kuwapa morali kubwa wachezaji. Ukiacha kushangilia, unapokwenda uwanjani, ni washauri na wanaendelea kuja, wasije na matokeo mkononi, tuje tuamini tunakwenda kuangalia mchezo mzuri, kocha amejipanga, wachezaji wamejitoa, tunakwenda kuona mchezo mzuri, tutaufurahia mchezo, lakini pia tutapata matokeo. Moja kati ya kucheza mchezo mzuri ni kupata matokeo. Kwa hivyo sisi leo kwa ushindi wa goli 1, kwa ushindi wa goli 2, lakini kikubwa pointi 3.
Hii leo katika uwanja ulitarajia kitu gani ambacho mwalimu angeweza kukifanya ili kupata matokeo na si kupata matokeo mazuri tu na kuona mpira ambao ungeweza kuwa kivutio kwa watu wengi, ambao kwa kipindi cha katikati mashabiki wengi wa Simba Sports Club wamekuwa wakilalamika wanapata matokeo mazuri lakini hawapati mpira ambao walikuwa wanautarajia? Una kipi ambacho unaweza ukakiona au unaweza ukafikiri kwamba mwalimu atafanya rotation katika kikosi chako kwa siku ya leo?
Binafsi siwezi kuingilia technical bench kwa sababu sina elimu ya ukocha kujua mpira. Na uelewa mpira kwa sababu naupenda mpira, nafuatilia mpira kwa sababu naupenda mpira. Lakini kocha ana elimu nzuri kabisa ya kuweza kuchezesha wachezaji wake. Kwa kocha anaelewa mchezaji mmoja mmoja kwa sababu anaishi nao, anakuwa nao kambini. Ukiacha tu kuelewa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia kocha ana elimu ya ukocha. Kwa kitu atakacho kufanya Benchika leo, kwa namna yoyote kikosi chochote atakachopanga sisi kinakwenda kutupa matokeo.
Kocha wa Jwaneng Galaxy tayari aliongea katika press conference ya makocha wa pande zote mbili. Nadhani wewe kama mfuatiliaji ulimuona anasema kama unataka kufanya mechi ya kisasi, kwa nini usifanye na watani wako wa jadi Da Young Africans ambao walikufunga kwa mabao 5-1? Leo hii unaingia kama kauli mbiu ya timu yako ni kulipa kisasi cha mwaka 2021-22. Kipi hasa ambacho unaweza ukamshauri kama kocha na kuzungumzia hiyo sentensi ambayo alizungumza?
Yeye kocha ameendelea, ametambaa na maneno ya mtandaoni, ametambaa na maneno anayosikia. Sisi hiyo isitoe kwenye mleli, isitoe mchezoni. Nini naweza kusema ni kwamba sisi kauli mbiu yetu ni vita ya kisasi, kwa sababu pia tumekuwa na vita na kauli mbiu nyingi kwamba aishi mpaka iishe, it's not over until it's over. Lakini pia tushawahi kuwa na wa inda, umeelewa? Kwa hiyo hii vita ya kisasi pia ni kauli mbiu tu. Sasa sijui yeye ameipokeaje. Kwa sisi kauli mbiu hii inakwenda kutujenga, kutupa morali, kutupa kwamba tunaweza kuvuka. Robo finali ya 5 mkononi ni leo.
Una nini cha kuambia mashabiki wa Simba Sports Club ambao wengi wanaamini kwamba leo wanakuja kupata matokeo ya ushindi na si vinginevyo? Kama leo hii ikawa tofauti na vile wanavyofikiria, je, umejiandaa vipi wewe kama shabiki wa Simba Sports Club?
Tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri. Njooni jamani muangalie timu yenu. Simba ipo, ilikuwepo, itaendelea kuwepo. Tunaendelea kuipenda, tunaijali. Kwa shabiki unapokuja uwanjani ukamsupport, wachezaji wanazidi kupata morali.